Boys from Mathare wale wamefika hapa. Jamaa, vipi?
Poa sana.
Poa
Kabisa. Hii studio yetu mnaona vile ni supu.
kabisa.
Hainaga maneno mengi. Hapa tunakuja, tunajibonda, tunakaa, tunacheza ball na hizo vitu zote. Mara ya tatu mnaenda World Cup.
Yeah, ni mara ya tatu tunaenda World Cup.
Nani alikuwa 2010?
2010 na coach wetu alikuwa pale.
Coach ndiye alikuwa. Wengine naona watu ni wadogo hapa. Nani kapi? Ama mna kapi bado? Aya, ni introduce hao wote wako na mic. Ni introduce hao watu wote niko nao kwa studio.
Aya.
Ukianzia huko.
So ndaanza na Owen.
Aha.
Owen ni photographer wetu.
Yes.
Yeah, tuko na Tracy hapa, ni mchezaji na ako pia Mathare United Women.
Okay. Okay.
Mi naitwa Bethwel Mwaora, mabeshte huko mtaani wanitaga Bobo.
Yes. Aha. Bobo. Ah, wasi wa Githare.
Yeah.
Uh-huh.
Alafu hapa niko na Margaret.
Yes.
Margaret ni mspecial kiasi kwa sababu ni mentally challenged.
Okay.
Na atakuwa amemake part ya hii team pia.
Okay.
Yeah.
Ah.
Hapa niko na Collins.
Yes.
Collins pia ametoka Babadogo.
Uh-huh.
Niko na Mevo.
Yes.
Mevo ametoka Isili na niko na Peter kutoka Mathare North.
Uh-huh. Yes. Sasa watu watatu umeiba, si watu wako original. Umeenda kusign wachezaji.
Hawa ni wangu wote.
Ah. Okay.
Wote.
Niambie, mlipataje invite ya kwenda Russia?
Okay, so MYSA inatumia football to address social challenges zile zina face kwa mamtaa zetu.
Yes.
So if inajita FIFA Foundation Festival itakuwa ina bring about 48 organization zile zinatumia sport as a tool for development.
Yes. Yes.
So because of our work, MYSA tulikuwa recognized na tukapata invite. Yeah.
Watu wangapi wanaenda?
Tunaenda watu wa sita. Yeah.
6 peke yake.
6 peke yake. Well, tona imechange sana. Round hii hatacheza kama team kama vile tuko hivi.
Yes.
So wataenda wata mix, watakuwa mixed team with the rest of the other organizations.
Okay. Aha.
Yeah. So kwa team moja utapata na wachezaji tu wawili kutoka kwa one organization.
So wameona Mathare wameshinda hii kitu sana, so wacha tu export talent.
Wameanza
Wangapi ni wachezaji hapa? Wewe ni mchezaji?
Yeah.
Hebu niambie, yani una bahati, unaenda Russia.
Nimebahatika sana.
Umepata visa tayari?
Yeah.
Mnaenda lini?
Tutoka on 26th. That's next week.
Una expect nini ukifika Russia, niambie?
Expectation ni mob. One ni kubeba trophy. So umesikia tumewin.
Yes. Nimesikia mmewin.
So lazima bado tuende to win. Of course weather na pia kuona mabao sasa live hivi zikipigwa.
Game gani mnaenda kuwatch? Mmepewa game yote?
I think tumepewa game moja ni round of 16.
yeah, tumepewa game number, match number 51.
Round of 16. Yes. Aha.
Itakuwa round of 16 between the winner of group A na runners up group B.
Wewe.
Yeah.
So, by the way, winners group A, most likely mtawatch game ya hosts Russia. Because Russia could win that group, sio? Niambie madam. Unajisikiaje kwa studio yetu leo?
Niko poa sana.
Unaenda shule wapi? Shika tu mic vizuri. Hivyo.
Mi sisomi, nimemaliza shule last year.
Kwa nini?
Saa mi ni player wa Mathare Women.
Mathare Women. Mathare Women kwa league mlimaliza namba ngapi? Ama mko kwa league bado?
Tuko kwa top Premier League sahii, tuko namba 10.
Namba 10. Mnavurugwa na kina Makolandas, Vihiga Queens. Huko Vihiga kuna wachezaji siku hizi wanabonda. Yeah? So una hope kuona nini ukienda Russia? Niambie.
Na hope kumeet players kama Lionel Messi na Ronaldo, tupige mapicha, at least maselfie huko tujibambe.
Timu yako ni gani favorite kwa World Cup?
Yangu ni Brazil.
Brazil.
Yeah.
Hey, wewe unaona vile senator anafurahi akisikia Brazil? Anasema tu mko pamoja. Anyway, ni sawa, nataka mtu aniambie story hii trophy. Robani, kuna trophy nyingine hapa. Sijui nani atanisaidia kubeba hizi trophy. Kuna mtu anafaa. Hebu beba hii trophy kwanza, uonyeshe Roba hiyo trophy yake moja. Alafu coach hii nitairudia kwa hii ball baadaye. Roba, here we have this trophy says presented by Manchester United Football Club. Hii hapa. All right? So hii trophy they were given by Mathare Manchester United, and then walikuwa wanasema ati juu Manchester United inakuwaga Man U, au pia watajiita Matthew. Man United. Not Man United.
Even Man United is okay.
So Man U ina ubaya gani?
Senator?
Tutasema siku ingine. Si mzuri kusema.
Yeah. Roba hiyo hataki kusema iko associated na watu wa sisi kwa sisi. Hataki hiyo story sana. So this one was from Manchester United, and then this other one is actually the trophy they won in 2010. All right? So isn't it trophy wameshinda? I hope, I know Mathare United are really proud of that. Nataka mtu aniambie story ya hii ball. Kaa tu chini. Tuweke hii trophy hapa. Mtu anipatie story ya hii ball. Watu wa Neema. Disclaimer Neema, before Muban Juala ilijengwa hii ball. Zilitengenezwa nyingi sana. Disclaimer, actually, I think this is one of the things that should have been done in terms of environment awareness and conservation, because tulikuwa tuna collect hizo juala zote tunatengeneza nazo ball, ingekuwa rahisi sana. Ama aje mheshimiwa? Tungekuwa tunatengeneza hivi.
Recycle, recycle.
And anybody who's not from Africa, when they get these balls, they get very, very excited because they are wondering, how do you actually make a football out of plastics like this?
Yeah. Absolutely.
Yeah?
Absolutely.
So, tukimalizia, niambieni, mbona hii imekuwa symbol ya Mathare for so long?
Yeah.
Because I know when Manchester were here, mheshimiwa ameniambia niseme Manchester United, not Man U. When Manchester United were here, this is one of the gifts that they were given. Sio? And everywhere Mathare goes, you give out this. Why?
Kitu ya kwanza, hiyo ndio souvenir yetu ile tunapatia watu kama Mathare, na hapo ndo sisi tulianza.
Yes. Uh-huh. Yes.
Tunatumia ball ku bring ma youth pamoja and then thereafter tunawa engage positively in other things kwa life yao.
Yes.
So hapo ndio mwanzo wetu, hapo ndio start. Na kitu moja Mike nataka kuambia kuhusu hii ball.
Okay. Uh-huh.
Hii ndio the most expensive football kwa world.
Really?
Yeah, kuna prince fulani nafikiria ni wa Saudia.
Aje tena?
Alipata kama gift and then akaipeana ikakuwa auction.
Yes.
Iliuzwa 27 million Kenya shilling. Alafu akaidonate kwa IOC museum. So ukienda kwa International Olympic Committee Museum utapata hiyo ball hapo.
Yes. Okay.
So because of that, na pia tuna vile umesema ni part ya recycling, tunachukua majuala tunajiundia ball zetu. So Neema nafikiri wanakusikia, maybe kama kuna kawadi hivi kwa kurecycle, ndio hapo sasa tunaenda.
Yes. Watakusikia eh? Hata mimi na advocate hiyo. Wangesema tu yani tuokote juala kwanza, tutengene nazo hizo ball, alafu tuangalie kwanza, sio?
Yeah, kweli.
Bernard, the coach is there with you.
Yes, I'm here with the Executive Director of Mathare Youth Sports Association, Henry Majale. It's important that they mention that that ball is one of the most expensive. How important is it, just to re-emphasize what the players have said, how important is that particular ball?
I think we need to accept the fact that that's our starting point.
Yeah.
We have so many youth that we work with, more than 30,000 young members in our league. But then before we issue them with a soccer ball, then that is the ball that they'll always need together, collect pieces of paper bag, tie the ball together, and then use that, which is very good in developing their short passes. Okay? And so it's our symbol, and it's our souvenir, as my colleague Bethel has just said.
Okay.
Yeah.
The part of the team is heading to the World Cup to watch a round of 16 match, if I'm not wrong.
Yes.
I don't know if you're in the team that went there before during one of the tournaments. How was it, and what should they expect when they head to Russia?
Cool. So many things. Of course, they'll have to meet new friends, meet new people, different cultures, different countries. But then just taking us back, our first time to participate at the, by then it was called the Street Football World, was in the year 2006 when World Cup was hosted by Germany, and we were the champions.
Germany.
And some of the players who were in that team were Dorina Nabwire, who today works with the Football Kenya Federation on the women's desk. And the coach was David Ouma, who is the head coach of the year Harambee Starlets.
The current coach of the Harambee Starlets.
And then we went back in the year 2010 in South Africa, and I led the delegation. I was together with Stanley Okumbi, who was the head coach, and we won that trophy.
Yes. Yeah.
By then, it had changed the name from Street Football World to FIFA Football for Hope. Out of the 32 delegations that were in South Africa, we were the champions.
Okay.
Of course, we didn't make it in Brazil in 2014, but we had a Kenyan team called Taisa that made it.
Yes.
And then this year, we are privileged to have three teams from Kenya, three delegations. MYSA, Moving the Goalpost, which is a gas project in Kilifi, and also HODI, Horn of Africa Development Initiative from Marsabit. So the three delegations will be representing Kenya at the FIFA Foundation Festival this year in Russia.
Okay. Fantastic. Something definitely to look out for. Just give us a sense of the itinerary. What will happen once they land in Russia?
Okay, they live in two different delegations.
Melvin will leave tomorrow, if I'm not wrong.
Wow, so he's heading tomorrow.
Yes, she's a young leader. And so she'll travel tomorrow, go meet the other young leaders from the other 48 delegations so that they'll sit together and try to come up with rules.
Yes.
Because basically at the tournament, FIFA Football for Hope Festival of FIFA Foundation is more, it's a game of three halves. And there are no referees, but then the young leaders will basically develop rules that they'll use, where when teams come onto the field of play, they have to agree on the rules, then play, then after that award points to each other based on the rules that they agreed on earlier.
Right.
And so there'll be so many things. Besides playing the tournament or participating in the tournament, they'll also have some tours around Russia. They'll be working in small groups, different groups. But then one unique thing about this year is that they'll not play as a team from Kenya or from MYSA, but then they'll be divided into twos and play for different clusters and will play as different teams.
Yes. Different clusters.
So that will bring cohesion, learning from each other, and teamwork, among all the youth that will be in Russia.